Ujamaa na kujitegemea.
Unaona?
Yaani leo baba zetu ndo ameamua kuwa wapishi.
Yaani leo tumeingia jikoni, wake zetu kaeni mle.
Eh, kabisa.
Mle mle. Upendo ndio huu bwana.
Wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu umeshuka. Karibu dunia.
Kamata.
Mm. Hey, jamani, wapishi kweli.
Unaona?
Wee, yaani hapa shemeji yangu amekamata boga, ukiangalia ni tamu kabisa.
Mbona unasifia shemeji yako jamani?
Ah!
Kwani kuna nini?
Jamani, sijamaliza.
Jamani, shemeji jamani.
Sijamaliza jamani, ndio nimeanza.
Au angalia hata mume wako akizungusha mkono huku.
Na mume pale ugali kwa kweli anakoroga ile ya Kenya.
Unaona?
Kuna tofauti ya ugali ya Kenya na Tanzania.
Ya Tanzania ashazoea kukoroga ya Kenya.
Eh,
Yaani hata
ashazoea kukoroga ya Kenya, so unaona anapika ile gumgumu kwa kweli.
Ndio, ndio.
Wakati Tanzania huku nakula ile soft vizuri.
Yes, sawa sawa.
Eh, kabisa kabisa. Wow.
Karibuni chakula jamani cha mchana.
Hey, yani. Hey, kweli kupikiwa ni
hivi hivi ni saa ngapi sasa hivi? Unaweza piga vyote sapa na mchana.
Oh, I say.
Unaona?
Hapa sasa hivi ni saa ngapi?
Sahi saa 10.
Jamani, bila kamata.
Eh.
Si bora hata ungesema tulete ile kamata yetu ya kule maskani.
Basi.
Hey, jamani. Wow.
Tayari finish.
Wow, ukiangalia chakula kitamu kwa
Hapo umeshamaliza?
Ya finish bwana.
kweli. Enyewe shemeji, tunashukuru sana, umefanya kazi nzuri. Haya, wacha tuone mpishi wetu wa Kenya hapa anasemaje.
Acha tupunguze moto kwa ajili ya
Ndiyo, ndiyo, punguza baba eh.
ugali. Unahitaji moto mingi baba.
Uangalie usichomeke, sitaki alama.
Alama ni moja ya inatokea
Eh, ni part of life au?
part of life.
Eh.
Ugali sijui kama utatosha, nikadirie maji kidogo.
Ugali hata usipotosha tutarudia tena jikoni baba.
Ni hivyo.
Acha tupige round 1 alafu tuone kama round 2 inaruhusu ama vipi.
Ni hivyo. Kabisa.
Hey, jamani aisee. Haya, ukiangalia ugali ndio hiyo iko almost kuiva.
Ugali hapa itanishindia tu kitu kimoja.
Ugali gumu ya Kenya kwa kweli. Ndiyo.
Kamata hakuna.
Hiyo nini inatoa moshi, usije ukaungua.
Stop kwanza, stop kwanza.
Wow.
Jaribu.
Natosha baba. Hapa tupige wa hoteli, tunapika wa nyumbani. Hata ukiwa na mabuja si tunagonga. Tafuta sahani ya nani? Ya dada. Container cha dada.
Baba.
Haya, imeshakuwa tayari.
Ndio ya dada.
Ona ugali yetu imeshakuwa tayari. Mpishi mpaka katoa jasho.
Kama kawa.
Hey, say. Hey, ogera, ogera, yani ogereni sana jamani. Ha?
Penda ugali.
Ehe.
Ina. Ukichukua ugali unachukua dakika 10.
Inatosha.
Okay.
Inatosha.
Bana mtoto njaa za shule baba.
Joshua, si nakwambia.
Guys, kama vile mnaona ni dadangu pale mbele. Hebu dada atuambie ni akina nani kweli wamekuwa wapishi wetu siku ya leo.
Kwa kweli yani siku ya leo tumejisikia raha sana.
Ndio.
Tumejisikia vizuri kusema kwa kweli. Kwa kuwa leo tumehudumiwa na watumishi wa Bwana, yani kwa kweli.
Yes.
Leo tumehudumiwa na mume wangu na mume wake Mama Jali.
Yes. Yes, chakula kitamu jamani.
Wametupikia chakula kitamu.
We,
Sisi tulikuwa tuko tu pembeni tunaangalia upishi.
Tukaambiwa leo kaeni chini basi tuwapikie.
Tumekuwa tumeenjoy. Ni vizuri sana kwa kweli, inapendeza, ni baraka kwa sababu maisha ni kusaidiana.
Yaani. Jana kabisa.
Maisha sio tu mwanamke kwamba hiki atafanya mwanamke, hiki atafanya mwanamke.
Ndiyo. Hiki atafanya mwanamke
Kuna vingine hata vya mwanamke pia mwanaume anafaa kumsaidia.
fanya kwa kweli.
Kwa sababu wanasema kuolewa sio utumwa.
Enyewe. Sio ni ukweli.
Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo tumejisikia vizuri sana, tumebarikiwa kwa kweli.
Wow.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa.
Amen.
Kwa kweli wanatutia moyo vizuri, tunajisikia baraka, tunajisikia furaha kabisa, tunajisikia amani kuwa nao.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yes. Oh, amen, amen.
Barikiwe.
Kwa kweli tumefurahia kama vile mnaona dadangu mrembo huyo kwa kweli, kwa kweli. Niwaambie ni mke wa shemeji yangu Prophet John. Yeah, Mungu akubariki sana dadangu. Uko na roho nzuri, Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa kweli mimi nakupenda sana kutoka moyo.
Amen, amen. Ah, unishinde mimi. Mimi unishinde, yani mimi ndo nyumbani.
Amen.
Sana kuwa nao yani.
Wow.